Wangapi wanajua kuna watu ukiambiwa huyu jamaa ni mwizi,
How many know? There are people, when you're told that this person is a thief,
alafu ukaambiwa ametokea wapi,
and then you ask, where does he come from?
labda mtaa, labda mtaa au kijiji, unasema sishangai kwa nini ni mwizi,
Maybe a street, village. Don't wonder why this person is a thief.
kwa sababu wanaotokaga ardhi hiyo
Because those people from that land, they have that ability.
wana hiyo sifa. Wangapi wameshaisikia hicho kitu?
How many have heard about that thing?
Nyie hamjui kwamba wanasemaga Wachaga wako hivi, Wahehe wako hivi?
Don't you know they say Chagas are this way or Hehes are in this manner?
Hamjui? Hamjasikia makabila yanahusianishwa na tabia?
Haven't you heard the tribes?
The tribe is associated with a behavior, and a tribe is a group of people located in a certain land.
Ni aina ya watu ambao wako katika ardhi fulani.
Kwa hiyo unagundua kwamba ardhi inatengeneza kitu kwao,
So the land makes something out of them.
tabia zao zimejikuta zinafanana.
Their habits, they form themselves, they look alike.
Kuna mwingine ubaili wake sio yeye,
The other people, their stinginess is not them.
ardhi yao.
It's their land.
Wengine umaskini wao sio wao,
Others, their poverty, it's not theirs.
ni ardhi.
It's their land.
Kuna sehemu watu wote waliotoka hapo hawajawahi maliza masomo,
Their place where the people who came from that land, they have never finished their studies.
waliotoka hapo hawajawahi kupata mafanikio ya kiuchumi,
They have never got financial breakthroughs.
waliotoka hapo hawajawahi kukaa kwenye ndoa.
They have never settled in marriage.
Sasa unawasaidieje?
How can you help them?
Lazima ugundue kwamba kuna ardhi inafanya kitu kwao.
You have to realize that there is a land that does something to them. So that I get the book of Genesis.
Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango wa 4.
The book of Genesis chapter 4.
Kuna watu wanadaiwa
There are people who are on debt with their own land.
na ardhi zao. Mwanzo 4.
Genesis chapter 4.
And he said, what hast thou done?
Akasema, umefanya nini?
The voice of thy brother's blood crieth unto me from the ground.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Hamjanielewa, ngoja niende upande huu.
You haven't understood. Let me go to the other side.
Amesema sauti ya damu inatoka kwenye ardhi.
He said, the cry of blood comes from the land.
Unaona connection hiyo? Unavyoshughulika na ardhi na damu unashughulika nayo.
So when you're dealing with the land, you're dealing with also the blood.
Unaenda unakuwa karibu na mtu, mambo yako yanaanza kuharibika.
You come, you be close with the person and your things go sideways.
Unashangaa mbona mambo yangu hayaendi tangu nimemjua huyu.
You're wondering, since I knew this person, my things are not moving.
Huyo mtu ana sauti kwenye ardhi inamdai, inamlilia.
That person has a sound from the ground that is crying upon him.
Sio lazima awe ameua.
It's not a must that that person has killed.
Kuna mambo ukifanya kwenye maisha
There are things that you do when you do in life, it's just like shedding blood.
ni sawa na kumwaga damu. Je, Yuda alimchinja Yesu, alimpiga Yesu viboko?
Judas beat Jesus. Did Judas kill Jesus by slaughtering him?
Hapana, alimsaliti tu.
No. He just betrayed him.
Lakini Biblia inasema damu ya Yesu ikawa juu ya Yuda.
But the Bible says the blood of Jesus became on Judah.
Hakuwa na utulivu.
He never settled.
Kuna watu unajikuta kila anapendwa na huyu dada, anapendwa ila hawezi kutulia na yeye.
There's this man who is loved by this sister, but he cannot settle with her.
Mpaka unauliza, kwani unatafuta nini?
You're asking, what are you looking for?
Mbona umemwacha huyu, huyu yuko vizuri, yuko wote tukiangalia hawa watu wazuri kabisa, unaenda wapi?
Oh, these are nice ladies, but you're wondering, what's your problem?
Kuna sauti kwenye ardhi.
There is a voice from the ground.
Chozi la mtu na damu ya mtu
The cry of a person and blood of a person, it's one.
ni kimoja. Jasho la mtu na damu ya mtu ni kitu.
Sweat of a person and the blood of a person, it's one thing.
Kwa hiyo ukivuna jasho la mtu ukamdhulumu jasho lake, damu yake tayari umemwaga.
So when you take on somebody's sweat, it's like you've shedded his blood.
Ukimwaga chozi la mtu wa mwenye haki yake, damu yake umemwaga.
When you make a person cry, it's like you've shedded that person's blood.
Ndio maana Yesu anavyotoka jasho, Biblia inasema matone ya damu yakatoka. Kwenye jasho.
That's why even in the Bible it says when Jesus was shedding sweat, it was like drops of blood.
Tunaelewana?
Amen.
Ogopa kuwa na mahusiano
Be afraid of certain relationships.
alafu mmoja ameweka bidii na muda wake kutengeneza hatima nzuri,
Then one has invested his time and energy in that relationship.
alafu ghafla wewe unasema leo nataka nibadilishe, unapiga teke, unahamia kingine.
And then suddenly, and then you say, I want to change this person. Then you just push him away.
Hiyo damu inakutafuta.
That blood looks for you, searches for you.
Unaingia kwenye mahusiano, haukai humo, yani panafurukuta hivi.
You enter in a relationship and you never settle.
Damu ya mtu iko huko.
Somebody's blood is there.
Leo nataka ukombolewe kwa jina la Yesu.
Today I want you to be delivered in the mighty name of Jesus.
Leo nataka ukombolewe kwa jina la Yesu.
I want you to be delivered.
Maana nikisema